Kampuni ya Barclays PLC ya Uingereza imeelezea nia yake ya kupunguza umiliki wake wa asilimia 62.3 katika kampuni ya Barclays Africa ambayo inamiliki benki ya Barclays Kenya. Kwa nini hatua hiyo inachukuliwa?
Barclays Africa gave a return of 17% ROE, but because of capital and levy requirements that are based on companies that are domiciled in the UK, by the time they translated those rand profits into pounds in the UK, the return on equity dropped to 8.7%. So you can see less than half by the time you translate it to the UK. Now that 8.7% is below the cost of capital, which is 11%.
Barclays Africa iko katika masoko 12 barani Afrika. Nayo Barclays PLC ya Uingereza inamiliki biashara za benki ya Barclays nchini Misri na Zimbabwe.
It is quite likely at some point these two businesses will be sold.
Hapa nchini, baadhi ya wakuu wa benki wamedokeza nia yao ya kununua sehemu ya biashara ya Barclays Africa. Na leo Awori amewajibu.
Just to be clear, the Bago stake that is for sale is worth in the region of 5 to 6 billion US dollars, yeah, 5 to 600 billion Kenya shillings. So when people express interest that they want to buy that and their own market capitalization is a fraction of that, I'm not sure how those mathematics quite work in terms of the ability to do so.
Mwaka jana, benki ya Barclays Kenya ilipata faida ya shilingi bilioni 8.4. Mbali na operesheni za benki ya Barclays nchini Afrika Kusini, operesheni za Barclays nchini Kenya huchangia asilimia 40 ya faida ya Barclays Africa.